Yes bana, kama utakuwa ni mfuatiliaji mzuri wa ngoma mbalimbali ambazo zimetoka siku ya leo, basi hutoacha kuizungumzia ngoma ambayo inaitwa Kiss Me ya kwake Maua Sama. Sasa ngoma hii hapa bana imekuja na story mob sana kutoka kwa mwanadada Maua Sama. Ameweza kufunguka baada ya kuachia ngoma hiyo hapo, akiandika kuwa nimempoteza mtoto wangu lakini sikupoteza imani. Ukiona mtu amenenepa mwache ujue ni nini anapitia nyuma ya pazia. Ujumbe huo hapo ameuandika kupitia ukurasa wa Instagram wa Maua Sama, lakini pia siku ya jana aliweza kuzungumza kwamba yeye hajawahi kudate na mwanaume mwingine toka anazaliwa, ni huyo tu mmeo ambaye yuko naye mpaka sasa kwenye mahusiano, ndio huyo peke yake ambaye ameshawahi kudate naye. Mbali na hapo, pia nitakukumbusha kitu kimoja kuhusiana na Maua Sama. Alieleza kuwa anataka kupeleka mziki wa Bongo Flava duniani kupitia tu support ambayo wewe kama mdau, kama shabiki unapaswa kumpa ili yeye aweze kusogea na kuipeleka Bongo Flava pale ambapo inatakiwa kufika, na maanisha kuipeleka kimataifa ifike duniani kote. Wewe una maoni gani kuhusiana na taarifa hizo hapo tatu ambazo nimekujuza kuhusiana na Maua Sama? Basi sio kesi kama ukituandikia kupitia mitandao kama Instagram, Facebook, YouTube, TikTok na Twitter ambako tunapatikana kama Alama Online TV. Mimi naitwa Sifali TZ, tukutane tena baadaye katika taarifa nyingine.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.